Kwenye maisha yangu na kwa watoto wangu, amewasomesha, amejali. Kwa hiyo ninapofundisha swala la utoaji, ninaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaishi ndani yake. Mungu amenitendea hayo. Kwa hiyo ninataka nikuambie mwanamke mtumishi wa Kristo uliyeko hapo, usiwe mchoyo, toa. Tunapotoa tunamuonyesha Mungu heshima, tunamheshimu Mungu kwa mali zetu zile alizotubariki. Maandiko yako mengi sana, lakini hatutaweza kuyasoma. Kwa nini tunatoa? Ni hitaji la madhabahu. Soma Malaki 3:8-11, hapo utasoma, lakini utaandika Mambo ya Nyakati wa Pili 31:10, 12 kwa ajili ya muda hatutaweza kuyachukua yote. Utasoma pia Mambo ya Nyakati 31:10, utasoma Luka 10:7 mstari wa 8. Hebu tusome hilo la Malaki tu ambalo linazungumzia habari ya hitaji la madhabahu. Malaki 3:8-11.
Soma Malaki 3:8-11. Je, mwanadamu atamjia Mungu?
Ujue kwamba matoleo tunayotoa ni hitaji la madhabahu, kwa sababu kila kitu kanisa linahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa hata hapa tulipo linahitaji nini jamani? Pesa. Hivi vyombo tunavyoviona, maspika hayo na haya yaliyoko huku, vipaza sauti, leo tunakaa vizuri, yanahitaji nini jamani? Yanahitaji nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Vyombo vyote vya muziki inahitaji nini? Pesa. Hizi taa zote tunazoziona hapa, hii najua sio sola, ni umeme, zinahitaji kulipwa, sio? Inahitaji nini jamani? Pesa. Si tumekaa vizuri, tunamulikiwa mwanga, hatuoni giza, tunasoma kwa urahisi, si ndio jamani? Inahitaji nini? Pesa. Hivi viti tulivyokalia, viti vizuri, unajiegemeza vizuri. Unajua viti vya plastiki unakaa standby, eh? Ili sio kikafyatuka ukaenda nacho. Lakini hivi vingine tunajisikia tuko comfortable na ni vitu vya gari, vinahitaji nini jamani? Pesa. Yaani majibu ya kila kitu kanisani. Wachungaji nao ili na wao waweze kutoa mafungu ya kumi, sadaka zinatakiwa zitolewe, si ndio jamani? Na wao wakipata posho, na sisi tunatoaga fungu la nini? La kumi. Mmoja eti nikafundisha siku moja kanisani, Roho Mtakatifu alinihimiza kufundisha kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Mmoja akaenda kamuuliza mshirika mmoja, akaenda kamuuliza mwenzake, akasema sasa mchungaji anatufundisha tutoe fungu la kumi, mbona yeye hatujawahi kumuona akienda kusimama pale madhabahuni kutoa fungu la kumi? Si ana haki ya kuuliza? Hajaniona. Ilibidi nilipopewa mrejesho, ikabidi nirudishe tena kufundisha, niwasaidie na wale wasiojua. Nikawaambia na sisi tunatoaga fungu la kumi, tena tunatoa zinaenda moja kwa moja wapi jamani? Makao makuu. Na siku hizi kwenye mfumo wa bedalali mchungaji huruhusiwi kupiga, yani hata kuvusha, maana ukivusha tu kidogo deshi deshi nafanya nini jamani? Inaonekana. Ukifungua kwenye simu ile ukiangalia inakuonyesha mchungaji hajatoa, mchungaji wako hajatoa fungu la nini. Lakini wengi wanakwenda kama ambavyo wamepata kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi wachungaji tunatoaga fungu la kumi kwa Mungu wetu, na mchungaji aliye mwaminifu kutoa ndivyo na Mungu anavyombariki. Kwa hiyo ukiona wachungaji pale kanisani, Mungu ametubariki na Mungu ametufanikisha pia, tunafanya kwa uaminifu. Na zaidi ya hayo, ndio maana Mungu na yeye nasemaga, nawaambia hata washirika, usipotoa wewe fungu lako la kumi ukifikiri unanipa mimi, Mungu ana njia nyingi za kunitunza. Kusini natoa, kaskazini natoa, magharibi natoa, mashariki nafanya nini jamani? Ninatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafanya kila kona. Kwa hiyo na wewe utakapokuwa mwaminifu ndivyo Mungu atakavyohusika kwa habari ya maisha yako. Kwa hiyo tunatoa kwa sababu ni hitaji la madhabahu. Fedha zinahitajika ili kazi ya Mungu iweze kufanyika, ili huduma hii iweze kufanyika. Mambo mengi, kanisa likue, kanisa lijengwe, huduma na kazi ya Mungu iendelee. Tunahitaji nini jamani? Fedha. Toa sadaka nzuri ili Mungu aendelee kukubariki na wewe mbinguni. Luka 12:31, 34.
Utaona jinsi ambavyo inatengeneza hazina zetu. Ukienda kusoma hilo andiko utaona kabisa mahali ambapo tunapotoa tunaweka hazina yetu mbinguni, mahali ambapo hakuna wezi, hakuna hata nondo wala kutu, hakuna kinachoweza kuharibu. Jambo la pili, faida inayoambatana na utoaji. Kutoa ni chanzo cha thawabu au baraka kutoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Ukisoma ile Malaki kama tulivyosoma 3 pale 8:11, anasema nijaribuni muone kama sitawabariki na kumimina baraka tele. Mungu ameamua. Kwa hiyo matoleo ndio chanzo kikuu cha baraka. Kwa hiyo tunapo pale 12 utaendelea kuona Malaki 3 mstari wa 10 mpaka 12. Adui wakati mwingine anataka kuachilia magonjwa sana juu yetu. Lakini tunapotoa Mungu anasema atakemea yeye aharibuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule adui anayetaka kuharibu afya zetu, baraka. Moyo wako ni wa muhimu. Sawa? Moyo wako ni wa nini jamani? Wa muhimu. Hata unapoleta sadaka yako mbele za Bwana. Ndio maana Biblia inasema unapoleta sadaka yako ukikumbuka unawiwa na mtu, nenda kwanza iweke kando, ukapatana na nani jamani? Na mshtaki wako, ulete sadaka yako madhabahuni. Jambo la pili, hasara ya kutokumtolea Mungu, utakosa ulinzi wa kiroho. Tunakosa ulinzi wa nini jamani? Wa kiroho. Jambo la tatu, unakosa thawabu za milele kutokumtolea Mungu. Kwa hiyo katika kumtolea Mungu sadaka, jua kwanza ni njia pia ya kupata thawabu za nini? Za milele. Kumtolea Mungu kunaweza kumaanisha kuto kumtolea Mungu kunaweza kumaanisha kupoteza thawabu yako. Jambo la mwisho, kukosa amani ya moyo. Watu wengi hupata amani na furaha kwa kutoa kwa Mungu. Kumtolea Mungu, kuto kumtolea Mungu kunaweza kusababisha kukosa amani ya moyo. Mwisho kabisa, kuto kumtolea Mungu kunavunja amri za Mungu. Kutoa sadaka ni agizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mtolee Mungu na unaweza kuonekana kama kutokuvunja nini? Amri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, niseme tumemaliza somo letu, lakini ni vizuri tuliweke kwenye nini jamani? Kwenye matendo. Lakini siku zote na sijaenda zaidi ya kazini kurudi nyumbani, kazini kurudi nyumbani. Anasema dada, hivi ni vita katika ulimwengu wa roho. Akananiambia amani imetoweka kabisa, yaani sina amani, naona sitakuja tena. Ameniandikia message ndefu, siji tena dada, naona amani imetoweka kabisa, sitakuja tena hata kwenye hilo tukio, siji, sina furaha, sina amani, sina raha, natembeaje? Sina driving license, nawezaje kudrive hapa? Niende airport nikapaki gari yangu ndio nipande ndege kwenda Uingereza, na hapo alipo ni mbali na London. Anasema nawezaje? Akasema yani kweli dada, wakati huo na chat naye akaniambia yani nimekosa amani, naona yani hata mood ya safari imeisha. Nikamwambia utakuja Tanzania kwa jina la Yesu, natoa sadaka. Jana nikatoa sadaka hapa nzuri tu. Nikamwambia Mungu, cha kwanza afute ukiri wa kutokuja, akiri anakuja Tanzania. Cha pili, mpe utulivu, mpe amani ndani ya moyo. Roho Mtakatifu msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi tu, nilipotoka hapa jioni ile nikaenda nikampigia, nikamwambia haya, niambie kilichotendeka na unajisikiaje? Akasema cha kwanza dada, nasikia amani huko moyoni isiyokuwa ya kawaida. Nikasema tayari Bwana ametenda. Huo ni muujiza wa nini jamani? Kwa ile sadaka. Maana kama angelikuwa hana amani hatuwezi hata kuongea, namjua. Akasema amani, nasikia amani ya ajabu. Yaani ile stress yote na uzito wa moyo umefanya nini dada? Imeondoka. Cha pili akaniambia, nilikuwa naomba hapa, nazunguka humu ndani namtangazia shetani, hata kama umechukua wallet, umechukua chochote, Tanzania ninakwenda. Akasema namshukuru Mungu, tiketi yangu niliacha London, passport yangu niliacha London. Yaani anasema nilipokuwa nakuja niwaza nichukue passport au nini? Nikasema nichukue tu kitambulisho na driving license. Nikaacha passport, nikaacha ticket, kila kitu London. Kwa hiyo akasema namshukuru Mungu. Akasema isitoshe namshukuru Mungu, kuna vitu nilikuwa nataka Tanzania na nimeshampigia, nilikuwa nimempigia huyo mtu jana yake, akasema nikampa oda na kila kitu, ameshanilipia na hela nikawa nimemlipa kila kitu, kwa hiyo ninaenda kwa amani. Akasema kingine, namshukuru Mungu dada, kweli hayo maombi yenu naona yametenda kazi. Nilikuwa nachanganyikiwa, saa hizi nimetulia, ninasikia furaha ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa ninaweza kuomba na leo shetani atanitambua. Akasema jana nilikuwa nasikia mzigo wa kuomba sana, nikaomba nikashughulika humu ndani, nilimtandika shetani sawa sawa, naona amenilipizia kisasi. Nikamwambia sasa usikubali, muonyeshe ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni kweli, yani saa hizi nina amani ya ajabu, nina furaha ya ajabu. Akasema mwisho kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu yani nimepata mtu wa kunisaidia kunishauri kwa haraka nihamishe baadhi ya fedha zilizokuwa kwenye benki fulani niingize kwenye benki ambayo hata nikiwa huko ninaweza nikatoa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya simu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyofanya mambo ya miamala ya M-Pesa bila kadi hizo. Akaniambia hiyo ni hapo, yani shetani haniwezi tena. Kwa hiyo ninasema ile sadaka imetenda kazi. Na wewe uliyekuwa umetoa hiyo sadaka itatenda nini? Kazi. Na leo ingia kwenye hiyo pochi yako. Hebu anza kumwomba Roho Mtakatifu, simama. Simama sasa tunapotamani tukamtolee Mungu mchana wa leo. Na mimi nitatoa tena kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu ni asante hata kwa ajili ya hiyo amani ya moyo ambayo umempa ndugu yako. Na wewe leo toa sadaka yako nzuri ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili.